Nataka kuchukua majukumu haya kushukuru mheshimiwa kwa sababu ya imani ambayo ako nayo na watu wetu wa Langata. Bwana asifiwe. Nashukuru sana mheshimiwa kwa ile roho ambayo Mungu alikupatia. Ni kufupisha, ni kusema ya kwamba vile mwenzangu amesema, tangia niingize mtoto wangu form 1 sijawahi kosa basari ya mheshimiwa.
Kwanza kabisa nashukuru wana Mugumoini kwa kujitokeza kwa wingi. Leo ni siku yetu ya kwanza kutoa bursaries mwaka huu. One of the things that we've done is to tighten the system zetu kuhakikisha kwamba loopholes zenye zilikuanga in most cases, moja yazo ikiwa double applications, watu wanatumia ID zingine ambazo sio sawa. Tumejikaza sana kufunga hizo mianya. Kitu ingine ni tumeemploy ile system ya kutumia bulk checks, ambapo hizi shule zetu ambazo ni za karibu hapa, kama unapata watoto ni 100, kuliko tuandike cheki 100, tunaandika cheki moja ambayo inakuwa rahisi hata sisi kupata risiti kutoka kwa hizo mashule. So kitu ingine ni kwetu tukifanya evaluation especially, hatuangalii mtu jina ama kabila, tunaangalia document zake. Kama ameziweka vizuri, 99% of those people wenye wali apply they got because walipanga makaratasi zao vizuri. Wenye walikosa, which is a very small percentage, ni mtu saa zingine anasahau zile basic documents, but wengi majority wamepata na wako sawa. So what I'm saying ni kwamba hii bursary ni kitu moja iko very open, very transparent, na ukiangalia the flow ya vitu vile iko tumepanga inaenda vizuri, hakuna msukumano, na tunahimiza wenye hawajafika waweze kufika wapate cheki zao. Kwanza kitu tumeweka na tunasisitiza ni kwamba hakuna mtu leo hata kesho ama kesho kutwa anachukua cheki ambayo sio yake. Kama ume apply wewe mwenyewe, unakuja na kitambulisho chako wewe mwenyewe, huwezi peana kitambulisho yako mtu akuchukulia. So nobody is picking any check on behalf of somebody. Na hiyo sasa imepunguza laws, imepunguza complaints, which is really a good practice. So today tuko hapa na cheki zote za watu wa Mugumoini, which means our target possibly, Mungu akitujalia, we want to give as much as possible. We are actually targeting to give everybody. But by chance ukipata mtu mmoja ama wawili wamekosa wenye hawatatupata leo, from next week Monday watachukua cheki zao kutoka kwa ofisi zetu hapa Wilson.
Kwa majina naitwa Kevin Bernard, chairman wa Bursary Langata constituency. Leo tumeanza kupatiana bursary check hapa Langata. Leo siku ya kwanza tulikuwa tunaanza Mugumoini Ward. Tuliamka hapa saa 12 asubuhi tulikuwa tumeanza kuserve wananchi, na changamoto tunapata ni kule kuna wale wananchi tulitumia message na uhakika hawakupata hiyo message tulituma, but uzuri wakiingia hapa pale kwa verify wanapata wamepata check zao. So far tuna check yote imepotea, wananchi wanaserviwa vizuri. Na leo pia wananchi wako so disciplined, na kila mtu venye tulisema, kila mtu akuje na ID yake ili aserviwe. Juu huwa tunaambia wananchi hii kuchukua check ni kama kwenda bank. Huwezi tuma mtu kwenda bank na ID yako. Ndio maana tunataka mtu yote mwenye ali apply akuje peke yake ili afanye nini, achukue cheki yake, ili tusiwe na ile maneno ati cheki imepotea. Juu huenda huwa unapata mtu anatuma mtoto anakuja hapa, mtoto anachukua check, anaandika details mbaya, ile si details zake, and then after end of the day mzazi baada anakuja kwa ofisi kulia cheki yake imepotea. Haswa tangu tuanze saa 12 mpaka saa hii hakuna mzazi yote amesema juu ya check imepotea ama missing. Tayari kila mtu anapata cheki yake kwa utaratibu, na tunasema iendelee hivi kwa ward zote tutaenda. Hizo ward nne imebaki, vile Mugumoini imefanyika peacefully hivi, tunataka hizo ward zingine pia iwe peaceful. So make sure kwa hizo ward zingine, make sure mwenye ali apply kuja na ID yako. Hakuna kutumana. Kama mtu hayuko, check iko pale kwa ofisi for 6 months. Unaweza kuja next week, tutakuhudumia pale kwa ofisi. Ofisi iko, tunahudumia watu hata kama uko nyumbani na ulikuwa umeapply check, tutakuongoja na hiyo check mpaka utoke nyumbani ukuje uchukue check yako. Kenya hatutaki kupatia mtu check mwenye haku apply na IDSC yake. Na mimi nashukuru sana wananchi venye wamekuwa discipline, vijana, mama na wenye wanatusaidia kazi.
Tukutane kesho ward ya pili. Asante.